La kumalizia, wengi wanasema sasa Millard si afungue sasa TV yake ama nini, kwa sababu ameweza kufanikiwa kwenye upande huu wa online.
Ni wazo zuri na ni wazo ambalo sio geni. Yaani mtu yoyote ambaye anaweza kawa yuko kwenye media ana dream kubwa, sio wazo geni kusikia kutoka kwake, au halitakuwa wazo la kushangaza ukisikia labda Millard Ayo anataka kufungua redio ama TV. Ni wazo la kawaida na ni wazo zuri, lakini kuna mipango ambayo mimi naifanya na nafanya ngazi kwa ngazi. Katika vitu vyangu vyote ambavyo huwa navifanya naviandika kwenye ngazi, naviandika kwenye karatasi na navifanya, napenda nifuatilie ngazi kwa ngazi. So you never know, Mungu akijalia siku moja naweza nikawa na redio, na hata siku moja nikija kuanzisha TV au redio, I think taanza na redio kwanza.
Anajiuliza zile vocha unazotoa labda ni kurudisha fadhila kwa wale waliokuwa wanatazama YouTube.
Hapana. Nikisema nirudishe fadhila kwa watu ambao wamenisupport, voucher itakuwa ni minor sana. Yaani itakuwa ni kitu kidogo sana. Yaani hata sidhani hata kama itakuwa yuko kwenye list ya fadhila. Nafanya tu kusongesha siku, unajua. Ukimpa mtu voucher akishinda shilingi 5,000, anaweza akaokoa hiyo shilingi 5,000 akapata lunch au kana nini, kusogeza tu siku. Lakini pia ni kama game vile vile, na ifike tu time, sio mahabari tuna nini ziwe ngumu ngumu, no, tucheke tufurahi. Na ndio hata ukiangalia mfumo wa page zangu especially kama Instagram, ni mfumo wa kuhabarisha habari nyepesi, kuhabarisha habari zile current news, current affairs, alafu tunacheka kidogo, tunatangaziwa kidogo matangazo, ujue nini dukani kunapatikana nini, na maisha yanaenda, yani simple hivyo. So bado nawaza ni namna gani ambavyo nitaweza nikarudisha fadhila, kwa sababu nawajua watu. Mimi uzuri ni kwamba napitia pia comments na huwa sio wakati wote, lakini napitia comments naziona. Kwa hiyo nafahamu kuna watu ambao ni day one supporters, wamekuwa na mimi miaka mingi na nini. So nimekuwa nawaza sana ni namna gani ambavyo nitarudisha fadhila, japokuwa siwezi nikalipa kile ambacho wamenitendea, yani, there's no way, sitaweza kulipa yani. Yani huo uwezo haupo yani, wamefanya kitu kikubwa sana supporters wangu wote. So lakini nitafanya tu namna ya ku recognize au kutambua mchango wa mtu fulani kwenye hizo 1 billion views.
Kushukuru sana bwana.
Bwana, shukrani sana Vido Vidox.
Hongera.
Shukrani na wewe pia, hongera man. Asante sana, mimi najivunia sana, najua wewe ni miongoni mwa watu yani wachezaji wangu kwenye timu ambao mmetisha sana since day one. Nakumbuka tulipokutana Moshi mara ya kwanza, ulikuwa unafanya kazi kwenye redio na nini, ukaniambia bana ulikuwa unapenda kama sijakosea, ulimshawishi mama yako ili ukasome uandishi uwe kama Millard Ayo. So mimi niliposikia ile story nikafurahi sana, na kitu kimoja kikubwa ni kwamba kuanzia pale tukabadilishana mawazo, I mean namba, nikamwambia siku moja, nakumbuka testi yako ya kwanza ilikuwa nilikutuma wewe kwa cover story ya Dogo Janja, msiba wa baba yake Dogo Janja, rest in peace mzee wetu. So ulivyoenda Arusha kutoka Moshi ukatumia pesa zako mwenyewe na nini, mimi nilikuwa nakuangalia tu passion, kwa sababu kusema ukweli, moja kati ya vitu ambavyo vinatufelisha au vinatuchelewesha watu wengi, sio tu kwenye media, ni kutokuwa na passion. Ukiwa na passion, ukiwa na kitu, ukiwa na sauti ndani yako ambayo inakusukuma kufanya kitu fulani, it doesn't matter unalipwa pesa au haulipwi, unaweza kufika sehemu kubwa sana. Na passion ina nguvu sana. Kwa mfano mimi nikikwambia hata kwenye digital, mimi nilikuwa sioni pesa, nilikuwa siwazi pesa. Mimi nilikuwa na passion tu kwamba nataka niwe natoa habari za uhakika, quality na nini. So ukiona historia yangu unaweza kuona ni passion ilikuwa na drive. So hata na wewe mwenyewe ulikuwa na passion ilikuwa drive na nini, umekuja da na umetisha. Sasa hivi wewe ni yani katika ma team players, yani kwenye TZA AYO TV, yani wewe ni miongoni mwao. Nyuma ya kamera hapo amesimama Edwin TZA, naye ni miongoni mwa vijana ambao siku nikiongelea vijana wangu yeye hatakosekana. Actually ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya naye TZA. Alikuwa anapenda sana kile kitu ambacho mimi nafanya. Akaniambia bwana bro, nitakuwa nakuletea picha, mimi nazunguka mjini napiga picha za matukio. Simlipi hata 100. Na tumeanza, alikuwa anakuja nyumbani kwangu, nilikuwa nakaa nyumba kwenye nyumba moja hivi ina chumba kimoja na baraza. So alikuwa anakuja anapiga magazeti nje nini, Edwin TZA anapiga saa 11 alfajiri, anakuja anapiga magazeti tunaweka kwenye website. Leo sisi tumeenda story, tulikuwa tunachoka kinoma, yani kinoma. So big up sana Edwin TZA behind the camera. Yeah, shukran.
Hujasema sawa. Ulikuwa unaposti kuhusiana na Ayo Pesa. Unaweza ukaizungumzia kidogo labda kwa mtu anayejiuliza hii Ayo Pesa ni nini?
Yeah, Mungu akijalia, actually hii ni tunaingia Oktoba na Novemba utakuwa ni mwezi mzuri sana kwetu, Mwenyezi Mungu akijalia. Na kwa ufupi tu, Itafika time pengine wiki kadhaa zijazo nitaweza kuongelea Ayo Pesa, lakini kwa sasa ni fursa za kidijitali. So tunafungua milango. Mimi nilifunguliwa dunia na Clouds, na mimi pia nitaendelea kufungulia milango vijana wenzangu wote wa Tanzania kupitia fursa za kidijitali, kwa sababu kwanza ndo nazo experience nazo, nimeona vitu vingi, nimeanza toka mwaka 2010 nimeanza kutoa habari. Kwa hiyo kwa miaka hii 10 nimepata experience kubwa sana, so nitakuwa na share hiyo experience kwa vijana wenzangu, lakini pia nitashare pia, itakuwa ni panel kubwa ambayo itakuwa na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao nitakuwa nawaleta Tanzania na wanatusaidia kwa ajili ya kufungua fursa za kidijitali kwa vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla.
Hapo zitakuwa ni mambo ya pesa sasa.
Ni mambo ya pesa, ina vitu vingi actually. Ayo Pesa ina mambo mengi sana. Sasa hivi hatujafanya, yani naweza kusema hatujafanya hata robo hatujaifanya. Bado kuna mambo makubwa sana uzuri kwa sababu yanakuja ngazi kwa ngazi na sisi tunaenda nayo taratibu kulingana na uwezo.